Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 8, nitaanza ule mstari wa 28 pale. Maandiko yanasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Sasa utaendelea kusoma hapo, utaona jinsi ambavyo Bwana Yesu aliwafungua wale watu. Lakini kuna kitu nataka niongee hapo, kwa sababu kuna mahali pengine napoongelea historia ya Wagerasi, anasema hawa Wagerasi walikuwa wakikata kamba, wakikata minyororo. Minyororo ilikuwa ikifungwa mikononi mwao, wakikata ile minyororo. Kwa walikuwa wanafanya vitu vya ajabu sana kwa ajili ya vile vifungo walivyokuwa navyo. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni watu wawili ambao ndani yao walikuwa wana mapepo. Yale mapepo yameleta vifungo ndani yao yanaowapelekea kufanya vitu visivyo vya kawaida. Kwa hiyo mtu mwenye vifungo vya kipepo anaweza akaanza kufanya vitu visivyo vya kawaida. Kwa hiyo mara zote ni lazima mtu mmoja ajiangalie, je, una kifungo kiwacho chochote cha kipepo? Dalili ya kwamba una kifungo cha kipepo ni kufanya kitu kisicho cha kawaida ama jambo lisilo la kawaida kutokea ndani ya maisha yako, ni kifungo cha kipepo. Sasa leo tunaenda kushughulikia vifungo vya kipepo ndani ya maisha ya watu. Tunaona Yesu alishughulika na vifungo vya kipepo ndani ya hawa Wagerasi wawili. Sasa tunaangalia ni nini kilitokea. Tunaangalia sifa ambazo hawa Wagerasi walikuwa nazo zinazothibitisha ya kwamba walikuwa na vifungo vya kipepo. Cha kwanza, walikuwa wakikaa makaburini. Ni vitu ambavyo si vya kawaida kwamba mtu awe anakaa makaburini. Lakini cha pili, walikuwa wakali mno, ambapo walikuwa wakikata kamba, wakifungwa kamba wanakata nyororo, wanakata miguu na mikono, wafungwa wanakata. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa anapita ile njia kwa sababu ya wao. Na hii tunaijua, wapo vichaa wengi mitaani humo. Unakuta kuna kichaa mmoja kikaa sehemu watu wote hawapiti pale. Unamkuta very aggressive kichaa mmoja ambaye anatupa vitu, anapiga watu, anakimbiza watu, unakuta watu wanakuwa hawakai pale. Sasa hiyo ni kifungo kinachoonekana sana. Lakini vipo vifungo ambavyo havionekani kwa uwazi, lakini ni mpaka mtu afundishwe kama hivi, alafu ndo anajigundua hivi, mimi nina kifungo cha kipepo. Vinakuwa viko vya kawaida tu, lakini ni mapepo yameingia ndani yake, yamemfunga. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, nilikuwa namhudumia, akaniambia akasema, baba, nilikuwa naota ndoto. Alafu nilivyoota ndoto nilisikia sauti ikiniambia mwisho wako ni shilingi 10,000. Akasema toka siku hiyo baba, leo huu ni mwaka wa tatu, wa pili, wa tatu, sijawahi kula milo mitatu. Anasema unaniona hivi ninavyopendeza hivi, unajua baba, hamna mtu anayeweza kujua muonekano wangu, jinsi nilivyo nadhifu, jinsi nilivyo mzuri namna hii, kama siwezi kula milo mitatu. Sio kwamba sipendi, sio kwamba sifanyi, sio kwamba nafanya diet, siwezi kumanage milo mitatu. Nikimanage milo mitatu leo, kesho nashinda na njaa. Kwa akasema sijawahi kula. Anasema yani nikila shilingi 3,000 nikiitumia kwa siku hiyo 3,000 nikiongeza zaidi ya shilingi 1,000, ujue kesho basi tena hali imekuwa ngumu. Anasema hii kitu imeendelea, huu ni mwaka wa tatu sasa. Ni kifungo hicho cha kipepo ambacho mtu asipoelewa kwamba ni kifungo cha kipepo inaweza ikawa shida. Na mara nyingi mapepo huwa yanamzuia mtu pia asishughulikie, asigundue ya kwamba ni kifungo cha kipepo. Nikamwambia, kwa nini ulikuwa huniambii siku zote na siku zote unakuja? Aambia sijajua kwa nini. Natoka nyumbani napanga kabisa nakuja kukwambia. Nikifika tu kwenye mstari, nikikukaribia, nikifika tu kwanza kuongea na wewe, najikuta tu naongea mambo mengine machache, lakini hicho sioni kama ni kitu cha kukiwakilisha. Kwa hiyo nakuta ni kifungo hicho cha kipepo ambacho kinamtesa mtu, na ye mwenyewe yamkini aidha akajua ama sijue.
Kwa hiyo unakuta hivi vifungo vya kipepo vinamfanya mtu awe anafanya vitu vya tofauti, lakini vinafanya mtu kuwa kuna jambo la tofauti. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, baba, mimi ikifika saa 6 kamili pap, kichwa kinaniuma mpaka saa 9. Na hii hapa sio kitu kinachotokea mara moja. Ni kitu kinachotokea mara kwa mara. Kwa dalili za vifungo vya kipepo ni vitu vinavyotokea mara kwa mara. Kwa anasema mimi kwa ikifika hiyo saa 9, saa 6 ni lazima niandae Panadol, painkiller mkononi kwa ajili ya kuzinywa ili niweze kuwa salama, la sivyo nitapata shida sana. Kwa hiyo sasa ni kifungo cha kipepo hicho, mapepo yameingia yanamdrive. Halafu akanipa kisa kingine, akaniambia, mchungaji, unajua nimekaa kila mtu ananipigia simu na kunipa hongera. Hongera na hongera bwana, sikia umeolewa. Hongera nasikia umeolewa. Hata mchumba wake akamwambia akasema, hey, nasikia umeshaolewa. Haya bwana, endelea na maisha yako. Nashukuru kwa kunipotezea muda. Hasa najiuliza, akasema, najiuliza kwa hii ni nini? Kwa nini watu wananiambia hivyo hadi mahusiano yanaharibika? Ni kifungo cha kipepo. Mapepo yanatangaza hiyo hali ili hata mtu yote anayetaka kukusogelea aone kama ulishaolewa. Unajua kuna mtu unampita unamwangalia hivi, unaanza kuona kabisa huyu yamkini ana watoto watatu, yamkini ana watoto wanne, yamkini ni mama, kumbe ni binti ambaye anahitaji kuolewa, lakini ile picha ya kifungo kile, kifungo cha kipepo kinaleta taswira nyingine kwa watu. Kwa usiposhughulika hiyo, unaweza ukajikuta unapata shida sana. Kuna watu kadha wa kadha wengi tu ambao hawana idadi. Unakuta anakuja akiwa na mapepo, anaombewa, akishaombewa ghafla tu unashangaa, hivi kumbe alikuwa ni binti huyu. Baada ya kufunguliwa ndio mnaanza kugundua, hivi kumbe alikuwa ni binti, mbona kama alikuwa anaonekana mzee? Unakuwa humuelewi. Unajua kuna watu ni identified, wanakuwa identified kwamba huyu ni binti, mwingine anakuwa identified huyu ni mama, lakini kuna mwingine hawi identified, unidentified, kwamba haeleweki kwamba ni mama, ni binti, ni nani, kwa sababu kuna vifungo vimekaa ndani yake ambavyo vinatengeneza hali isiyo ya kawaida ndani yake. Kuna mmoja akawa anashuhudia, binti moja kwenye ibada zetu za fellowship ya Sinza, anashuhudia anasema, ni baba mwenyewe nimejiangalia kwenye kioo nikaanza kujiona nimebadilika. Watu wakacheka, kwa nini mnacheka? Akasema hata sisi alivyokuja siku ya kwanza tulikuwa tunaona ni kama mama, sasa hizi tunamuona ni binti. Angalia, ni vifungo vya kipepo ambavyo usipoelewa unaweza ukaona ni kawaida tu. Mwingine anasema mi baba, kila nikiweka hela, yaani hela nikipata nikiweka tu kesho imepotea. Kuna vitu fulani vinatokea ndani yangu, najikuta tu hiyo hela haipo tena. Ni vifungo vya kipepo ambavyo mtu yoyote anaweza akawa anatokewa navyo mara kwa mara na asielewe ya kwamba vile ni vifungo vya kipepo. Sasa achana na vifungo vya mtu binafsi, lakini unakuta kuna mtu mwingine ana vifungo vya ukoo, vya familia. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, baba, mimi nina changamoto, baba yangu na mama yangu walidivorce, yani kwa maana walipata divorce ile, waliachana. Halafu mdogo wangu tena hivyo hivyo, watoto wangu naye mmoja amedivorce, kaka yangu naye amedivorce, na nani tena mjomba amedivorce. Kwa hata mimi pia nimedivorce. Kwa hakuna hata mtu mmoja ambaye anaishi na ndoa. Ni ukweli tunaolewa, lakini ndani ya muda kila mmoja tu anajisikia sitaki kuendelea kukaa katika mahusiano hayo. Ni kifungo cha kipepo kilichokuwa katika level ya familia, ambapo lazima patikane mtu mmoja atakayeenda kusimama mahali palipobomoka, kung'oa vile vifungo vya kipepo ndani ya maisha ya familia. Na hivi vitu vinaweza vikawa shida, kwa sababu mtu mwingine anakuja ananiambia, ambia mchungaji, unajua nina changamoto, mume wangu akiwa nje akisafiri, yani anakuwa yuko vizuri tu, anajisikia vizuri kutaka kukutana na mimi, lakini sasa akirudi, tukishakutana namna hii hakuna kinachoendelea. Kwa mna wanabaki tu wanaangaliana. Kwa sababu gani? Kuna kifungo cha kipepo. Akiondoka akienda kazini, anapata ile hamu kwamba sasa nahitaji kuonana na mke wangu. Ile hamu akishaonana namna hii imeondoka na hakuna chochote kinachoweza kuendelea. Akasema huu ni mwaka karibia wa pili sasa tunaenda. Ni hali hiyo hiyo. Ni vifungo vya kipepo ambavyo hivyo vifungo vya kipepo Vikikukamata usipogundua, unaweza ukakaa kwenye mateso sana. Kumbukeni, adui kazi yake ni kuharibu, adui kazi yake ni kutesa. Mtu mmoja lazima aelewe kuna kifungo cha kipepo ndani yake, halafu akishughulikie. Unakishughulikiaje? Kwa maombi. Lazima tuingie kwenye maombi. Mtu mmoja awe very serious. Ifikie kipindi mtu mmoja aseme basi, kama kuna kifungo cha kipepo asimame kinyume nacho. Ikiwezekana unashika sadaka yako. Sadaka ina nguvu ya kukutoa kwenye kifungo cha kipepo. Unaambatanisha, unasema najitoa kwenye kifungo cha kipepo 1 2 3, kupitia sadaka hii najitoa kwenye kifungo cha kipepo 1 2 3, alafu tunaomba. Kwa hiyo unajikuta kupitia vifungo, kupitia sadaka ina nguvu ya kutoa kwenye vifungo vya kipepo, na kuangalia sasa kuingia kwenye program ya maombi pia huu mwenyewe binafsi, na kuomba na kukataa katika ulimwengu wa roho vifungo vyovyote vya kipepo, viwe vya kifamilia, viwe vya kwako binafsi. Hata haya magonjwa ya kurithi ni vifungo vya kipepo ambavyo haya nataka siku moja tushughulikie, kwa sababu unakuta kuna vifungo vya kifamilia. Unakuta baba alikufa kwa ugonjwa huu, halafu mama kafa kwa ugonjwa huu, halafu na shangazi naye alikufa kwa ugonjwa huu, halafu na mjomba naye. Kuna vitu ambavyo unakuta ugonjwa mmoja ndio unaotesa familia, watu wanakufa kwa ugonjwa huo. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aingie na kukataa na kufunga. Ni vifungo vya kipepo katika level ya familia. Kwa hiyo ni lazima uingie na kusema no, sasa yatosha. Kwa hiyo hiyo ni vifungo vya kipepo. Kuna mtu mwingine akaniambia, yani mimi kufuatwa na wanaume nafuatwa tu, wanakuja niambia nataka kuolewa. Inafikia kipindi tu kitu kanatokea pap, kanakata mahusiano. Yaani unakuta kila tunapofikia na wote wanatoa mahari, kiasi kwamba baba yangu na mama yangu wamesema sasa utakayemleta hakikisha mmesha, yani akupe mahali huko huko, yani muhakikishe ndoa inakamilika ndio mlete mahali, kwa sababu haiwezekani tukawa tunapokea mahali za watu alafu wewe hauolewi. Kwa hiyo amejikuta tu yuko kwenye kifungo hicho. Mtu asipoelewa kwamba ni kifungo cha kipepo, anaweza akajikuta yuko kwenye hali mbaya sana, anaweza akajikuta yuko kwenye mateso sana pasipo kuelewa ni kifungo cha kipepo. Mwingine akaniambia, mchungaji, yani mimi ikifika jioni, wakati wengine wanaweza wakawa wanafurahia kwenda kupumzika na kulala, mimi huko ndani naumia, kwa sababu ikifika saa 6 silali mpaka saa 9 usiku. Anasema ninaona roho ya mauti kama roho inataka kutoka, ninaona kabisa kesho sichomozi. Akasema muda mwingine sinaogopa hadi kulala. Kwa hiyo katika maisha yake kuanzia saa 6 hadi saa 9 usiku huwa halali, amekaa tu hivyo maisha yake yote, saa 6 hadi saa 9 usiku halali, ili ile hali isimkute, kwa atabaki macho. Ikifika saa 10 ndio analala. Ni kifungo cha kipepo ambacho mtu asipoelewa anaweza akakaa kwenye mateso kwa muda mrefu. Sasa mwingine ananiambia, anasema mchungaji, sijajua lakini mimi nimejikuta tu period zangu zinaenda sana, halafu nimeshazoea, huu ni mwaka wa 3. Mwingine anasema hivi, mimi nimejikuta tu siingii period, huu ni mwaka wa 2. Vyote hivyo ni vifungo vya kipepo ambavyo mtu mmoja ni lazima vishughulikie. Anasema unajua mchungaji, mimi sijajua kwa nini, yani kila kwenye mahusiano yangu ikifika muda fulani hivi, yani ndani ya mwezi ikifika wiki fulani hivi, lazima tugombane na mume wangu wiki 2 tunacheka, wiki 2 lazima tununiane mpaka zipite, tunafurahi tena. Kwa muda mwingine tunapitiliza wiki 3 tunafurahi tena. Ni vifungo vya kipepo ambavyo kila mtu lazima aangalie ndani ya maisha yake kuna kifungo gani cha kipepo na akishughulikie kwa uaminifu ili awe huru. Maandiko yanasema Bwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Tutawekwa huru pale ambapo tutagundua ya kwamba kuna changamoto ndani ya maisha yetu, ambayo hiyo changamoto ni kifungo cha kipepo. Una kifungo gani cha kipepo? Ndio swali langu. Kabla sijaenda kuomba, lazima nikuulize, una kifungo gani ndani yako cha kipepo ambacho kinakutesa? Umekuwa kwenye hali ya mateso, umekuwa kwenye kifungo, hauelewi chomokaje. Kila siku unaona kuna mambo yanatokea, unaona kuna vitu vinatokea. Kuna watu wengine wamefungwa, wako mahali fulani uswahilini, wamekaa hapo hawajachomoka mpaka leo. Unakuta amekaa mwaka wa 15, yuko kwenye kanyumba fulani uswahilini, ametulia hapo, kanyumba dhaifu ambako wanashare choo watu kazi karibia 20, amekaa hapo, amekaa hapo, wenzake wote wanaondoka, wanahamia kwenye nyumba kubwa, wengine wanahamia kwenye nyumba zao, yeye yuko pale, kazi yake ni kuwakaribisha wapangaji wengine, yani mpaka ameshakuwa kama mtoto wa yule Mama au baba mwenye nyumba. Ni kifungo hicho, ni kifungo cha kipepo ambacho usipoelewa kwamba ni kifungo unaweza ukaendelea kukaa hapo, lakini ukielewa unachomoka hapo. Ni mtu mmoja aseme no, yatosha sasa na ninaondoka kwenye hichi kifungo. Atakavyosema yatosha, ninaondoka kwenye hichi kifungo, hapo hapo kifungo cha kipepo kinaenda kukuachia. Sasa nataka niende nikaombe. Nataka niombe kinyume na kifungo kiwacho chochote cha kipepo. Na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yani mimi naona nachukiwa tu. Mwingine inaweza kawa ni hisia, lakini kuna wengine wanachukiwa kweli kweli. Ni kifungo ambacho mapepo yameingia ndani yake, yanatengeneza sura mbaya kwa mtu ambaye anaonana naye. Kwa hiyo kila mtu anamchukia kwa sababu ya ile taswira ambayo anaitengeneza pasipo yeye mwenyewe kujua. Yamkini hata umeshawahi pita tu ukajiona tu kuna mtu fulani hutaki hata kumuona, hutaki kuona naye, unamuescape, unafanya nini? Kuna mapepo yako kwa yule mtu ambayo yanaleta taswira mbaya, yana drive, yanamdrive yeye, yanawadrive watu wengine ambao wanamsurrounding, wanamzunguka yeye. Kwa hiyo unajikuta uko kwenye kifungo cha kipepo, lakini we mwenyewe hujijui ama unajijua. Lakini leo nataka iwe ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niombe, halafu baada ya kuomba utamshuhudia Bwana amekung'oa kwenye hiyo kifungo yako ya mateso. Nataka niende nikaombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia asubuhi ya leo. Ni kwa ajili ya watoto wako Mfalme, nami kama mtumishi wako, kuhani wako, nabii uliyeniweka katika majira haya kwa wakati sahihi na kwa watu sahihi, ninakuja mbele zako Bwana na nguvu zako ninaenda kwao katika jina la Yesu. Ninaharibu kila vifungo vya kipepo ndani ya maisha ya ndugu anayenisikia. Ninaamuru kufunguliwa sasa, iwe ni vifungo vya kipepo vya magonjwa, magonjwa ya mara kwa mara, magonjwa yanayojirudia, kwa jina la Yesu ninaenda kinyume leo kwa jina la Yesu. Ninakata vifungo vyote vya kipepo ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha kipepo achia sasa maisha haya. Kila kifungo cha kipepo kilichokamata maisha haya, mwisho leo kwa jina la Yesu. Ile hali mbaya inayokuja kwa jina la Yesu, inayokuja ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu, ninaiamuru ing'oke leo kwa jina la Yesu. Maumivu ndani ya mwili ninaamuru yang'oke kwa jina la Yesu. Kifungo kwenye ufahamu, hali ya kujiona, hali ya umauti, hali ya kujiona unakata tamaa, hali ya hofu, unapata hofu ambazo zinakutesa, unaona kama dunia sio mahali pazuri pa kuishi kwa ajili ya ile hofu iliyoshikilia maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, hicho kifungo cha kipepo ninakiondoa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Enyi kifungo cha kipepo, ng'oka ndani ya maisha haya, chomoka ndani ya maisha haya, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Nye vifungo vya kipepo mliotesa maisha haya kwa muda mrefu na kuleta huzuni, kuleta majonzi, kuleta mateso, kwa jina la Yesu ninaamuru leo mwisho kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako mbali na vifungo vya kipepo. Hakutakuwa na kifungo cha kipepo ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa jina la Yesu na uwe huru. Funguka leo kwa jina la Yesu na uwe huru. Funguka leo, hakutakuwa na kifungo tena ndani yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa kumfungua mtumishi wako huyu, e Bwana. Asante kwa kuwa hakutakuwa na kifungo tena ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Ukitaka kujiambatanisha kwa sadaka kwa ajili ya kutoka kwenye kifungo cha mateso, basi utajiambatanisha kwa namba zifuatazo nitakazokutajia. Lakini ukishajiambatanisha tu, nataka uje inbox uniandikie kwa kifupi sana, usiandike mambo mengi, niandikie kwa kifupi sana, maneno machache kwamba nipo kwenye kifungo cha kipepo hiki na nimeambatanisha sadaka yangu. Kwa hiyo mimi nitaomba kwa ajili ya kile kifungo kinachokutesa. Ninarudia, ninaomba iwe ni ujumbe mfupi sana sana, maneno machache ambayo yatanipa tu direction kwamba una changamoto hii. Baada ya hapo, mwachie Roho wa Bwana, ataingia zaidi na kukufungua kupitia maombi nitakayokuwa nikiyafanya. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Unaenda kuwasiliana na mimi kwa 0625 5 95 30 30 ama 0686 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Hizo ni namba zangu za kuwasiliana, lakini pia ni namba ambazo unaweza ukatuma sadaka yako. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Myamba, uwe na siku njema. Amen.